Valentine's is coming.
Malizia.
Hata sijui.
Umesahau hiyo ngoma ulikuwa unaimba ukikuja hapa.
Tumeshinda hivyo leo.
Leo umeshinda hivyo. Umesahau haraka sana.
Leo umeamua jo fomu yako.
Baba la umeanza kuchoma.
Valentine's is coming.
Where is your boyfriend? Umesahau hiyo ngoma fulani, haujuagi?
Walai mimi
Ah, we kuenda. Unajifanya hapa saa hii juu ati juu uko mbele ya kamera.
Walai tena mimi sijui yako. Mi kama si Bwana umetamalaki,
Umetamalaki, hakuna
Tamalaki.
hakuna aliye kama wewe.
aliye kama wewe. Baba la.
Babu Lats.
Na tumepiga mareda hapa.
Igwe na kushaga
Wamama wanalia na kusaga.
Shaga meno.
meno.
Haufai, hiyo statement haifai kuingia pamoja na hiyo ngoma.
Lakini baba ametamalaki bro.
Baba
Tena unashaga meno, atulia bro.
True, true.
Hizo hazifai kuingiana pamoja.
kweli kweli. But karibuni sana, karibuni to which the episode 23 manze imekuwa best.
Episode 23.
Leo tuko na our old, the old faces.
Tuko na guest.
Karibuni sana men.
Man.
Karibu kwa show bro.
Asante, asante. Mazee, I'm so, so glad to be again for the second time in this show. And the rate at which the show is growing at, man. Thanks, manze. Thanks for the love, you guys. Thanks for the support you guys are showing us. And I'm so, so, so glad and happy to be back.
Karibu, karibu.
Karibu sana bro, karibu.
Karibu, karibu. Si hata tumefurahi umekam.
Jeff mwenyewe.
Rada.
Jeff, naona hapo umetupigia hapo Bob Marley.
Bob Marley akiwa kwa jaba.
Wewe utambui red red hapo, utambui Valentine nini?
Hizo ma skinny skinny jeans bro. Mimi ni molasta.
Kweli. Hakuna sawa.
Na ucheze chini usibonge zaidi hapo.
Karibu lakini, karibu jo.
Shukran.
Bossman.
Unasemaje mazee? Naona umechapia red hapa.
Wamama wanalia na kushaga meno. Leo nawatesa. Ala.
Kabisa vile inafaa. Eric Charles hapa.
Harry Potter hapo.
Hiyo si scarf ya nini?
Usianze hizo bro, cheza chini.
Tuambie inamaanisha nini?
Inangojewa mahali.
Hii hapa hivi.
Si kitambaa ya meza ya nyumba.
Hii inaitwa pocket square.
Ni amesunda.
Na unaona iko na kitu inaitwa susikie nikufunze fashion.
Ni zile za Java fulani, si unaona lebo? Ehe.
Hii inaitwa pocket square. Sawa.
Ehe.
Na iko na label hapo hivi.
Ya Java, hiyo umeficha.
Unaona iko na ka print hapo hivyo. Hii print ni ukoo.
Hiyo print inamaanisha nini?
Si utulie ni nini?
Ya Java, hii ni zile za Java.
Enye iko na print na enye haina tofauti ni nini?
Acha nipige sharubati.
Hiyo print inaitwaje?
Aya, alafu sasa umevaa hivyo vyote red, umepeleka mtu mahali Valentine's, ama una plans, unapelekana, umepelekwa.
Mi wacha nikwambie Valentine. Mi nilikuwa so fortunate kupata madam mwenye akona brains. Okay, wote wako na brains, but pia ule mdem yeye atambuangi
Hakuna.
Brain.
manini, atambuangi susikie kwani mdemu wako.
Oh, brain. Oh.
Yeye atambuangi nini, yeye atambuangi flowers.
Z. Okay.
Yeye ni umpelekea kule Nyagus, pale Kikopey, pale Kamakis.
Kamakis.
Ila mi mama by the way, yeye ni nyama. Mbaye tu mguu ya mbuzi, hiyo Valentine yake iko best. Na ni kweli nilimpeleka kakula Nyagus.
Sawa.
Amekula mguu ya mbuzi.
Mbaya sana.
Badala ya maua ni upeleke managu kejani.
Mzima solo.
Bana,
Usipeleke red round, ipeleka green.
Spinach.
Spinach managu na tuterere.
We mraza hata najua huko unaongelea hivyo, unaongelea green gani?
Hatuwekangi maua za red hapo. Wenanga kitu tapikwa mbonye bro. Green.
Hamwezi kula maua.
Na mtakulaje maua bro?
But dude,
Ama unampelekeaga mabuds.
Ma
hujapelekana.
Ma headbuds.
headbuds. Nde mnaikula na kili inafaa.
Bado, bado.
Walai.
Bado.
Mboya bado hujapelekana?
Ah, bado.
Kwa nini?
Hey, Valentine bude vitu gani ya bro?
Hautambui?
Hautambui?
Ah, zi.
Hadi mrasa ameshtuka.
Zi.
Ai!
Bob Marley mwenyewe.
Una roho ngumu kushinda mrasta hapa bana.
Mbona rasta utambui?
Mbona utambui?
I think tu ni belief yangu na definition yangu ya love hainiruhusu ku glorify Valentine.
Okay.
Because mi na believe every day is a day to show you love to your better whoever.
Ya kupenda. Tom Mboya.
Alama ya mshangao.
Kijana from
Tom Mboya tena bro. Tom Mboya aje?
si, oh, huyu anaitwa Tom Mboya.
Alikuwa romantic.
Ala, huyu kijana romantic.
Sasa najua ni Tom Mboya, lakini umesema Tom Mboya ni kama una
Si ndio nakwambia, huyu kijana ni romantic, eh?
So sioni need ya kucelebrate Valentine. That's my own opinion though, and it stands to be mine.
That's true. Okay.
Eh? Sioni need ya to create a day and then tuanze kuglorify, tuanze kujifanya ni kama
Hatujaipenda siku nyingine.
Ndio maana naita kujifanya. Mi naona more of kujifanya.
Okay.
Because ni aje jo leo ufanye venye una sijui utuambie umemfanyia sijui ABCD hizo wenye unasema just because ni Valentine, and then kesho you get back to the you that you are mwenye ushowing your love, unaanza kuact funny, sikia ma complaints nini. Ha? Si ati yeye udo hivyo ama nini.
Huyu kijana imemwingia deep, sijui, upendi mtu wangu.
So mi every day ni Valentine's Day.
Lazima upende master.
Baby girl anajua every day ni Valentine's Day.
Oh.
Lakini unajua kupenda Valentine, kusema pia ukweli, si girldem wako pekee ati mwenye mnashare ka intimacy fulani.
Nice.
Inaweza kuwa ni mokoro wako.
Ah, sure.
Oh, yeah.
Inaweza kuwa ni mbuyu wako. Yani usiku una show love.
Kwa wasi.
But si unajua watu wanafikiria ni siku ya kunyanduana.
True.
Watu wanafikiria siku ati ni ukipewa tu chocolate na kawain.
Ni siku ya sekete.
Mjulubeng.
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 Na which means that, for me naona Valentine ikiwa selfish sana sana, mademu akiwa selfish hii siku ya Valentine, kwa sababu au wanatakanga ni hao wafanyiwe. Wewe yani wewe ukiwa ni Valentine, unanipeleka wapi, unanifanyia nini nini.
Si hivyo ndio imekuwa iko kwa mneti, iko hivyo.
Sisi hakuna hata kitu si ufanyiwa. Hata manzi, hadi unajiulizanga, we mimi nimekufanyia hizi miaka zote, siku gani pia wewe uamue tu unipeleke out?
Hata kwa mneti sasa ukiingia TikTok ni "What will your boyfriend do for you on Valentine's Day?"
Trend mbaya.
Hiyo ndio ina trend.
Sikia.
Hakuna kitu ingine. Si ni ako ka sauti hiyo ya si
Ngoja. Hiyo ni bado.
Hiyo true by the way.
ndio? Unacheki anasema ati sijui nini inarushwa huko.
Ati what will Valentine?
Sijui nini inarushwa. Mbona sisi machalia tusemi nita
Hiyo ni press.
tunaenda men's conference. Mi niko huko by then men by Tiko.
But kitu yenye na happen,
Oh, hizo
Men
ulikuwa unasema kitu, ulikuwa unasema?
Nasema hiyo stuff iko exaggerated sana, eh? Like hiyo pressure sijui mimi sielewi 'cause I'm in the same line. Mbona sasa ushow love hiyo siku peke yake?
yenyewe.
Siku ya Valentine, siku yake ya birthday, love hizo siku zingine you get back to.
But unajua life inakuanga busy.
To the funny.
Hiyo siku tu ndo maybe unapata opportunity ya kumpeleka out. Maybe, I don't know.
It doesn't have to be hiyo siku.
Like iko, unajua madem psychology yao inakuanga tofauti na venye nyinyi mnataka kuiweka.
Na kama uko wera.
Venye wewe unaiweka, unaweka psychology. Madem wanatakanga kusurpriseiwa, and then madem wanatakanga kukuwa na certain moment yenye inakuwaga recurring, kama birthdays, kama Valentines, au wanakuanga like they feel special on certain occasions. Ukifanya every day, mdem mmesahau Briffault's law. Tuliongelea Briffault's law. A woman will never be satisfied because unampea. Utampea in the next 2 days ataitisha, na usipo provide then you are out. So hawa say wanakuanga wana prefer kukua shown off and given all these things on certain occasions.
Okay.
Geti geti ya wanti.
Geti geti ya wanti.
Mi na side na nyinyi na bado na side na wewe inawe.
Sindio? We.
Na feel ndio ni ukweli, I make sense onyeshane love siku moja peke yake, alafu hizo siku zingine we ni bullshitter. Unarudi back to your old ways. Just make sense kuexpress your love in every form every day kwa sababu mko pamoja. Na at the same time haimaanishi usicelebrate Valentines. Celebrate it, that day is set apart for that. Mbona asi feel special, extra special kama umfanya feel
On that particular day.
Na kama una do, na kama una
special in that particular day?
But
ganji.
Na
na
Ngoja,
kama una
ye.
kama una do vosti, kama una do, kama una do bro.
ganji, sikiza.
Hiyo day.
Mimi sasa siwezi ongelea hizo shida nakuwaga nazo.
Kama una do hiyo day, udu.
Hizo shida si kwa zako.
Hapo kuna kugeuza na nje raundi.
Hizo shida zenu Mr. Mbui.
But unacheki, first thing first. Nini, kama tunaongelea Valentine na tunaongelea mapenzi, unajua sisi men tunakwanga tuna, as much as mademu wanafaa wapendwe, do they really deserve this day? Do you deserve it yourself?
Huyo unaongelea mambo ya love.
Mi naongelea tu kupelekwa out.
Oh, okay.
Unajua naweza kuwa nakupeleka out na sitaki love.
Ah, nice.
Mi nadai tu kukusekete.
Acha nikukate kidogo.
Si wewe yani kusekete.
Nikukate.
Huyu mdengi.
Acha nikukate kidogo. Alafu tena nikupeleke kwa hiyo topic unajaribu kuanza ama yenye unajaribu hiyo page unajaribu kufungua ya love. Kuna love language, bro. Kuna the five love languages of love.
Yeah, true.
Na believe si wote tuko conversant nazo. So ukianza kunarrow down kwa hizo the five love languages, your language of love, utakuwa unajaribu itakusaidia sana kukuguide na kupatia principle ya why to celebrate Valentines and why not to celebrate Valentines.
'Cause kuna, unajua hiyo language iko ni between wewe na huyo partner wako.
Yeah.
Kuna kitu yenye maybe language yenyu ina speak more. Ni msee wa you gifting na nini na nini, ama ni msee wa physical touch, nini nini,
Physical touch. Good sex.
Vitu kaa hizo, eh? Ukisha understand hiyo language yako na mtu wako, ndo utajua how to take on Valentine's,
Oros though.
Valentine's.
whether it's your thing or not.
But don't you think the daily fights yenye mnakuwaga na mama, si pia of course ita affect hizo mastori, ita affect this day, maybe mulikosana juzi, ndo huyu amekuja tena, mmekosana, but yeye anajua ni Valentine, tusameane hii siku, unibaie kitu, and then turudi tukosane kesho yake.
Okay.
Wacha hata hivyo, ushaikuwa unangoja Valentine ifike, mnakosana date 13.
Na unajua hizo ni vitu ziko. Si inafaa ikuwe hivyo?
Eh? 10 usiku na si kukosana ni ile ukwela bro.
Ile
Ile mnakandana.
14 mnaangaliananga hivi na
like huh?
Mnakandana.
mulikuwa muende mnakandana bro, unakaziwa. Sikiza, mnakosana ukweli, yani 13 yani umekuwa kwa a good boy, a good pup for yani 13 days.
Ati pap.
Hiyo date 13 mnakosana 6 jioni.
Cool.
For the next 24 hours.
Cheki.
For the next 48 brother, mnakuja kuongelesha na 16th.
Kwa sababu wewe ulimwambia unampeleka Kamakis, Mlami anamngojea kumpeleka Dubai.
Bana.
Okay.
Pia hiyo, pia buda, hebu gota.
Hapo ndo unapata next week pia.
Inaonekana
Unafikiria Mlami ako wapi leo?
Ah.
Mlami leo yuko area.
Leo yuko area. Leo amepelekana Valentino.
Ampelekana Valentino. Hao ndo watu romantic Nairobi.
Wewe hakuna visa ya kwenda Jamaica.
But mi naona machali we are really losing ground. Tukianza sana kuglorify hizi Valentine. Ni poa.
Na mbona umepiga hizo maua?
Sikia, nimepiga, si utulie nini?
Yeah.
Sinacheza na theme.
Wewe
Wewe fala nini?
Kadhi mnawachocha, unataka washage meno.
Mimi huchezaga na theme bana. Wamama lazima walie na kushaga meno.
kwanza uliniambia ile place ulimpeleka Tidina, ulikuwa na ofa ya best dressed wanapatiwa nini food free.
Mi
Ndo maana uliamkia look hivyo.
bro, ukajua mali mimi nimepeleka mama.
Si ati unapiganga look kawaida.
Hebu ngoja.
Wewe tutulia. Sasa acha nikwambie. Ushafika Talisman?
Bro, hiyo ni base, mimi enda lunch bro.
Lakini ushafika.
Mimi ni bazenga.
Bana, kweli. Lakini hii fulani.
Aflanira hapa mama.
Hii kama ni mbali Kosewe. Sasa pia Kosewe ni Kosewe hata
Buda Kosewe pia ni
Wewe hiyo ni base ya ni base form wewe.
Unatembea Kosewe ndo uangalie.
baba alikula huko.
Baba amekula huko.
Si ndio ugali?
Na si mara moja.
Na mali baba amekula is heaven. Sasa sikia.
Trust Steve. Hata show kani ya Valentine's lazima ataje baba.
Baba is sikia.
Wewe na area kukula.
So nilikuwa naambiaje? Do you know why I'm saying that we're losing ground? Nilikuwa namaanisha hivi. If unataka kufanya all this thing, usikue simp, uanze kuzunguka na red huko town. Unaona? Umekuwa sikia.
Kwenda juu umefanya nini
Wewe.
Si watu tulie.
wewe? Wewe ishia wewe.
Hii si inacheza na theme. Kwani hamsikii?
Contradiction, hey bro.
Hapana.
Sikia, mimi nacheza na theme.
Sare.
Hapana, nasema kuna venye tumeanza kulose.
Umejitetea na timu sana.
Huwezi preach nini?
Sikia, tumeanza kulose ground.
Hadi Tomboya na kushtuka jo brother.
Sikia, tumeanza
Aone anakushangaa.
Alama ya mshangao.
si ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ai, ngoja, simwache niongee, simwache niongee.
Kwanza toka kwa kita. Sawa, isa jo.
Simwache ujinga. Sikia.
Sana preach water na drink wine.
Ana drink wine.
Kwa we si mbona Ng'ang'a, mbona Pastor Ng'ang'a mwambiangi?
Wine yenyewe iko karibu kuisha. Umwambia nini? Kwani ataambilika?
Mbona mwambiangi Pastor Ng'ang'a?
Kwa anaitangwa commander.
Wewe kwani
Nyinyi ya komanda.
Commander.
mi siendagi church huko.
Commander.
Wewe unaishi wapi?
Huyo ni commander.
Mimi siishi mimi naishi Runda. Wewe unaishi wapi?
Mathare.
Mathare.
Kitisuru.
Sasa tulia, sikia, nawaambia hivi.
By the way, msa alikuwa na point kidogo, tuacha nikate kidogo. Ng'ang'a alikuwa na point by the way. So, sijui kama mliget point yake. Though ilikuwa more of No, show off.
Show off.
Kuna venye ilipackage yourself fulani funny, but alikuwa na pass message fulani.
Nganga, Nganga, Pastor Nganga.
Hiyo time akiulizwa mother yeye anaishi wapi, na yeye akimshow anaishi Runda. Mali ya wasalimia nangi na jirani nao, what have you.
Sasa hawezi preachia kila mtu huko venye yeye angetaka. Lakini kwa nani amemkataza siishi huko?
Cheki, cheki, unajua kwa nini haezi?
Si anaweza ishi huko?
King haezi preach ya kings. Unajua Runda kila mtu ni donga, kila mtu ako na shughuli yake. Hiyo ni land of kings. So kuna venye Pastor Nganga atasimama hapo nje aanze kupreachia watu.
Ataka fala.
Watu watashinda huyu lazima ende kwa watu wako depressed and oppressed. Aweze kuwa preachia wa believe. Lakini tunaongelea story ya Valentine's bro.
Bana, najua hapo hivyo unapenda hizo rada.
Hapa kuna penye.
So nilikuwa nasema hivi, Valentine is a very good occasion to take your woman out.
Mm.
It's okay, it's cool.
Mm.
But at the same time, before taking your woman out and everything, make sure umekuwa mpoa kwake all through.
Mhm.
Kama basi ni mama, na pia mama anafaa kuwa mpoa kwako all through.
Mhm.
The moment mama anakuonyesha red flag, alafu hiyo red flag ni anakupenda, anakuchukia hizi siku zote, alafu ile siku ya Valentine ndo anakupenda, hiyo ni red flag. Machalia waonangi stuff kaa hiyo. Unaget?
Mm.
Sisi men, we are the builders of the society.
Mhm.
If wewe ukidunda, society inadunda. No wonder sahii Valentine, kwa nini ukienda club Valentine ni siku kunakuwaga na ile lidos, ule mdemu vanga. Nimeona hizo vitu kwa televisheni.
Televisheni gani hiyo, brother? Hebu niambie. Una subscribe wapi, brother?
Station gani?
Unaona Lidos?
Unaonaje hiyo maneno?
Station gani hiyo?
Unaonaje hiyo maneno?
Haishiki kwetu.
Haishiki mtaa Lidos. Bro.
Mimi nakuuliza unasemaje hapa?
Umejiuza.
Mimi hata sijui. Lido si supermarket.
Ah, itagwi Lidos. Sasa itakuwaje?
Mimi hata siko sure.
Umekubamba leo.
But kitu yenye ina happen ni hivyo, tunafaa tu kama unapeleka mdem out for an occasion, peleke dem for an occasion because ni mama na unampenda.
Mm. Mm.
Si kwenda kukata mamdemu huko.
Mhm.
Si kukata mamdemu huko bila maadili. Valentine inafaa mean something. Si ndio?
Mm. Mm.
Ama mnaonaje majamaa?
But hii kitu inafaa kuwa mutual pia. Like inafaa kuwa both ways.
Mm.
Si all about madem tu peke yake.
Si ndio?
Si anapea, si tunawapenda, tunafaa tu show love hiyo siku. Pia inafaa kuwa reciprocated. Like hata hiyo siku, unacheki?
Mm. Hata ukibaiwa socks haina noma.
Nani hapa ashaipeleka mamake? Nani hapa ashaipeleka mamake Valentine mahali?
Hata ukibaiwa socks, sisi ubaiwa socks. Round eight wa maboi wamesema baiwa hata
Na matai.
Bana.
hadi tusaa.
Aizi.
Manyongi nyojo.
Na matai.
Yuko na masocks mingi za Valentine.
Ah, lakini madem gift zao zote waga predictable.
Mingi jo, brother.
Kama si socks, sio boxer, ni saa.
Ni natai.
Ona tie.
Wallet.
Ama take away ya Quickmart.
Na wallet.
Na ka wallet.
Take away to wings. Sio ndio vako yako?
Wewe ni nini baddest mama ashaikubuyia?
Wallet ali customize.
Alicustomize, lakini mama wako anakuwaga wa art. Ni mngori.
Aliandika Tom Mboya na akapiga hiyo exclamation mark hapo.
Walai. Na iko wapi hiyo wallet?
Alama ya mshangao.
Wacha tuone kama hukuibeba.
Yeah.
Lakini imebeba pesa hadi imeishaisha. But kweli aligwara.
Genuine leather, genuine leather, Tom Mboya, alama ya mshangao.
Wewe nini umebaiwa na mama ile ngori?
Ngori.
Ile unajua manze mimi nilinunuliwa hii na yenyewe huyu mdem.
Wa, vitu kadhaa, brother.
Tupe tu moja ile yenye ulicherish.
Si ati hakuna. Bro.
Unafikiri ile ngori.
Nafikiri ile ngori.
Ile
Wa.
Sayona ni
Tasika sayona, sare.
Ama ni kiko.
Si kaka kiko, hii kiko juu imetoka far. Sasa,
Imepanda meli.
Tupe jibu tuende kwa msee mwingine mzee.
Cheki wetu ambie
Wacha
Hebu wewe
yako.
ukifikiria, wacha
tuambie kwanza, acha
Wetu ambie
ukifikiria,
Wewe
yako.
nifikirie hiyo story.
tuambie. Awe Vosti.
ukifikiria.
Ungetuambia kwanza.
Si mimi nauliza swali,
Hebu wewe tuambie.
Wewe tuambie.
ni mimi nauliza swali.
Si ile kaunda,
Wetu ambie yako.
Ngoja, ngoja.
hata kama ni ile
Hapana, unajua
Jibu
kaunda fulani.
unaweza kuwa unauliza
swali yako kwanza.
Wacha
ndo ukifika mtaa umcheze hii episode mwambie see what other women are doing.
susikie.
Na wewe
Wewe umebaiwa nini wewe?
tuambie kwanza, hata hii nimevaa ni alinunua tukianzia hapo.
Wewe umebaiwa nini? So hiyo ndo the best, like the most expensive, wacha
Si the best. Si the best.
Mi the best nashindwa ni nini, brother?
tuseme.
Is it expensive ama kitu na cherish?
Kitu na cherish.
Kitu na cheri.
But the best ni relative, nimekuget.
Best ni relative, kitu na cherish.
Yes. Kitu na cherish si expensive, yani kitu na cherish.
Si expensive. Ukiona hivi unasema mi love mama juu alinishika hii fulani.
Inaweza kuwa tu ni nyonginyo.
Na nikisema ni kamjunior, aliyenipea kamjunior.
Hata ni mjunior ni poa, si ni kamjunior.
Basi wacha niseme ni kamjunior, ni priceless.
Big up, big up, big up. Yeah.
Labda niseme mama, tu junior tu wangu manze, na big up mama juu ya hiyo, bro.
Alikupea kamjunior.
Talking of which, by the niko na mtu wa pili, man, post.
Na bana, pia huyo hizo ni
Congrats, man.
3 months manze.
magift.
Ni venye Ochieng.
Hata mimi niko wapi
Anataka washage meno.
Mi mama mbe nini?
Tu cowboy.
Unacheka nini?
Umebaiwa nini?
Albia sneakers.
Yaani umebaiwa sneakers.
Mi si mtu wa masneaker.
Nice, nice.
Mi si mtu wa masneaker. Mi nakuwa, mi unajua mi All Stars man, nini, mi napenda kama Vans sana.
Bana.
Tudungi.
So akaona ni aje?
Comfortable shoes, eh?
Jaribu hii look ingine na akabuy tu size yenye na fit fit. So ni kitu na cherish sana.
Yeah, nice, nice, nice.
Unaivaga.
Mi huvaa.
Oh. Ama unaionaga unasema huyu mdem anatry kunichange and I'm not that guy.
Sijui uko na sneakers
Inabidi naivaa, buda.
Buda, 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 niwe nangoja nisikie.
Hiyo ni fiti, nafaa uiappreciate. Bro, mi nina vitu mingi hata sijui naweza sema ati gani ndo best.
Ni nini ulicherish?
Tutacircle around back kwa sababu mama ni gift giver.
Ah, nice. Oh, hiyo
Oh, nice.
Oh,
ndio language yake, eh?
Oh,
language yake.
Language yake ya love ni hiyo, which is a good thing, man.
So nikianza kuhesabu sijui tutamaliza show nikihesabu.
Uko lucky.
Mimi kitu yenye mama alinibuyia ni pad ya PS, pad ya Xbox.
Oh. Oh, nice.
Aliona John anacheza game na keyboard. Akaniambia,
Akaboeka.
Aliona una utoto sana.
akaniambia, "Babe, wacha huyo mdem anakuanga amesupport vitu hizo ndogo ndogo zenye tunapenda." Wewe unajua ukaambia mama, mi napenda kucheza na mfara.
Ongea mbaya. Anapenda kucheza na
Atakwambia,
Mfara.
mfara. Hebu tueleze lugha yenyu huko Barshosho.
Wewe unajua wewe si wa Nairobi, wewe umezaliwa na nyuki.
Amekam.
Hata umefanya best, umefanya poa
Nanyux ni mtamana.
Eh, sana, man. Wow.
kuuliza story ya gifts. Unaweza taka, wacha zenye saa mna cherish, unaweza taka dem unaweza taka kugiftiwa.
Kugiftiwa nini?
Unajua mademu sema maboy hatujuangi mnataka nini.
Kweli.
Hatujuangi mnataka nini.
Eh, by the bro, umeguza very sensitive one.
Sasa
Unaweza taka kugiftiwa nini?
Go ahead.
mimi personally, wow, hiyo by then ni swali poa.
Nice.
Juu ya nini? Unajua kila chali hapa as we speak in the room, una venye kama mimi umeniuliza ni nini na cherish most yenye nimepewa na girl dem.
Yeah.
Mi na show kenye mi amenipatia, the best thing yenye anaweza nipatia ni mjunior.
Ni mjuni.
Juu nini? Manzi amembeba pale jo miezi 9. Na hiyo ni gift, brother.
Ni gift, si rahisi.
Kama ameipea na love, usiku umemtoka tunatokea after 2 years unasema ati simama na mgaldem mpaka akishatokelezea hapo ndo unajuanga ni gift.
Unasafisha.
Yani umesimama nayo, yani umeona ukitoa kanjoti mpaka inatoka inakuwa mtoi.
Juu
Unaona kitu kaa hiyo. So umeuliza nini?
ndio mdema kuzalia we ni important.
We ni important na amekurank. So sijui inafikanga point gani unaitwa we ni chali wa ufala, but
Kweli.
Deadbeat, sijui
that is
Mchali wa udu.
nini.
story for another day. Juu kila mtu ako na reason zake za kufanya kenye yeye hufanya.
Kweli.
Unaona? But hebu rudia swali yako, bro.
Ndio nikupatie more light on question yake tena. Alikuwa anauliza ni gift gani wewe unaweza penda ugiftiwe na mama. Ama unacheki, yani unaweza tamani kugiftiwa nini?
Oh, no, oh, yes.
Ika thought in my mind, ikanikumbusha hakunaga unacheki hii kitu ni culture. It's a culture, it's a habit, it's a language again. If it's your language, and then what makes something becomes your language? Mbona ikuwe ni love language yako? Mbona gifting ikuwe love language yako? Tunarudi back kwa hiyo culture. Manze, mi sitaki kudanganya. Venye si tume grow up, man, gifting unakam kuipata kidogo haiko kwa hii culture yetu sana. We've not cultured it as much.
Yeah.
Majority, si wote, majority. Ndio maana ushaicheki unaulizwa on your birthday msana kusurprise, unapata tu msee mwenye amekama hapo open anakwambia anajua ni your birthday ama ni your wedding, anakuuliza, "Steve, unataka ni kugift nini?"
Yeah.
Unajua unajipata una fumble hapo, unashindwa.
Sinaona huyu msee amefumble.
Ujui it's not our culture.
In our culture kugiftiwa as men.
Manze,
Not even as men.
Sisi yeah, as
Sisi tu.
generally tu.
men, bro.
Sisi generally tu ukigrow.
Ai,
Na ni mbaya.
That's true. Ni mbaya,
Mimi nasema ni mbaya because
watu tu giftiwa ni watu wako na ganji.
inatulemea.
Si uongo, bro.
Si uongo, ni kweli. Mi kama apple nilikula nikiwa form 2.
ni mbaya juu
Ulikuwa unazisikia an apple a day keeps the doctor away.
kitu umesema, msa amesema hii kitu amesema kwa episodes kaa zote, historia yako ya
Ama ni lini?
Ka zote pizza nilikula nikiwa kampo.
Apple.
But endelea, aha.
Wanasema the moment we start making it a
Na ulikuwa kapisi.
Nimesafa.
culture, tutaanza kujua what napenda nikigiftiwa.
Na unataka nini haswa?
Nini. And then itaanza kucreate a value on gifting and gifts. Cause saizi tunajaribu kuna time uliuliza ni gift gani tuna cherish sana. Unajua bado nitarudi tu kwa Bazu hapa hivi, kuna venye aliuliza mnasema in terms of value, like expense
Do.
Ni priceless ama nini hivyo.
yenye aliweka, ama ni nini, unacheki? Unacheki sasa bado hatujajua hiyo value ya hiyo gifting, bado haijakam, it's not enriched into our culture. Cause nishaicheki wasee, manzi amevalue kitu fulani.
Unaona kitu ordinary ama kwa mamovie actually unachiki, sijui ni ka necklace mostly inakuwa ni kitu fulani, alafu unasikia sijui hiyo kitu anaweza dedi just because of that thing, sijui nini, alafu unajaribu kuwe unachiki we kama Mwafrika ama we kama mtu tu wetu wa kawaida unajaribu kucheki, man, kitu si ni kinecklace tu, ingekuwa ni kiride fulani hapo hivyo, kibima fulani kinini, unacheki.
Bracelet. Bana. Ni nonsense. Bana.
So whatever question you asked, manzee, it's
Mi kitu mi ningetaka ni ngumu. No wonder mademu ulizanga machalia wajuangi kitu wanataka. Mademu useme hivyo. Mi mama mama akakuja niulize, "Hey, babe, unataka nini for Valentine?"
Si uongo.
Ndamwambia tu, "Babe, sekete."
Wewe cheki, na nikushow ukweli, Kenya amesema Valentine imetoka wapi? Kwa Walami.
Wala.
Na ukweli ni Walami umaterialize vitu zao through love.
Sana.
Yani their language of love is materializing shit. Yeah?
Materialistic, yeah.
Ati venye umesema ati pete, ndio utapata movie mtu akiona kale kasaka kufungwa hivi.
Manze, manze.
Ati mtu ataka kale kasa akiona ngeusi wake hapo 30 years, bro. Mwafrika 30 years ukiangalia, ah,
Nini hizo man?
Only move.
nini movie?
Ala, na only move.
Boss.
Sasa una mangeos 15.
Hey. Sasa sisi Waafrika, it's our nature to love all day every day. Yani sisi ni love, bro.
Manze,
So Afrika iko kwa DNA yetu, brother.
bila kuicapitalize on something.
We are love.
Sisi ni love, ndio maana Walami watatake up kufanya appointments za kwenda date, dinner, sijui nini.
Unaona hii ngozi nyeusi, hii ngozi nyeusi ni love.
Na wewe pale every day unajua ngeusi wako nakupenda. Unaona ile bunch yetu ya flowers inanga red red.
Hivyo. Yes, spinach.
Hata tushughulikagi huko.
Na tu pale tuna spinach imekatakatwa, si ikiwa full. Hiyo maua imetosha.
Manze.
Na Nathan,
Hiyo budget jo brother, ukicheza nao pale daily unajipatanga mko 6 babies.
ni noma. Nathan, hiyo swali ya Drew.
Mi naweza sema hivi, si lazima ikuwe material.
Okay.
As long as love na respect na play key.
Na second.
Swali yake tena, cha nikukumbushe tu.
Second.
Aliuliza unaweza tamani kugiftiwa nini ya zamani?
Ndio nakwambia si lazima ikuwe ni material.
Oh, nice.
Unajua msee anaweza sema ni aje, mimi naweza penda watch ama naweza penda nini. It doesn't have to be materialistic. Unaelewa?
Okay.
Gift, eh?
Yeah. Like it's a gift by the
Oh, nice.
Unaweza itisha hata unaweza itisha kama mimi, kusema tu kweli, let me just be serious now.
Sure.
If my woman aniulize on a very serious note.
Unajua yes, lakini saa hii shida yako ni unaongea from a point of scarcity.
No.
Uko kiangazi mbaya.
Umse. Na swache niongee.
Rosdo, team Rosdo.
Wewe.
Swache niongee, swache
Wewe.
Jamako Rosdo.
niongee, swache niongee. Sikia, mi mama akaniuliza saa hii, "Babe, kusema tu kweli, unaweza taka kugiftiwa nini?"
Rosdo.
Mi nitamwambia peace of mind. Mi naweza taka tu, babe, uniheshimu na unipe tu hiyo peace of mind.
Anakusu.
Unaona? Si ati anipei, but naweza taka
Unajua
Kama ndio unataka kama gift.
ikuwe in abundance.
hiyo inaweza leta quarrel.
In abundance.
Inaweza leta quarrel, unaweza kuuliza.
Inaweza leta noma.
Kwani sikupeangi?
Kwani sipeangi
Unajua
Ndio hiyo sasa ndio anasema bro you're in trouble.
But
Kama hivyo unaitisha kama gift. Bro, enda pale useme wewe ni kipofu
kizi
kiziwi kutoka leo.
kiziwi.
Hapo utapata peace. Hiyo unatafuta
by the ni ngumu
Utaget.
unless wewe useme wewe
hiyo.
Inaweza kuwa opposite.
una shida ya masikio.
Which means juu machali wengi tu utaka tu kuchill.
Hauwezi pata hiyo peace unataka, brother.
Unatakaga tu yani ukae tu home, unafika kwa keja, jambo mume wangu. Huu salama.
Yeye utapata huko Mombasani, brother.
Shika.
Drew, hebu tujibu.
Baharini.
Aya, mi nimeuliza hiyo swali kwa sababu mpaka mi wa leo nikiulizagwa unataka nini sijuangi.
Tukifinalize on this. Good.
Ni hard kwa sababu venye tu ulisema it's not in our nature, hatujazoea hizo vitu, inakupataga off guard mpaka unashindwa nafaa kubehave aje.
Yeah.
Na suitishe do kama hao.
So mi
Iko foreign, ni kitu iko foreign kwetu.
Utatokwa kehuti.
sijuangi ndaitisha nini. Nasemaga okay, mi believe ni the thought that counts. Hata sitakagi uniulize, natakaga unistue, unisurprise. Unajua isikae ni kama ati ulinunua juu nilisema ama juu ya hii siku na hii siku. Ile surprise ya umse alikufikiria.
Na ni random pia. Kama tu leo.
Hizo ni bamba sana.
So hata socks ikakam, wewe bora ulifikiria.
Bedhi kwanza mama alikuwa na hizo.
Hapo kwa socks ndo amedraw line.
Wa.
Auoni amenyamaza.
Alikuwa ananipiga kama
Amenyamazira jua
Hapo kwa socks ndio ka line kamepigwa
surprise za masocks.
hiyo ndio
hivi.
Akona wardrobe.
rada.
That's where we draw the line. Kwa socks, maboxer nini.
Ye manyonginyo z. Tunauziwa daily ma local, bro.
Zimejaza wardrobe.
Socks zinakujanga zikiwa pea so nne.
Bana. Lakini na yeye sasa akiitisha,
Zimebebwa na jamaa moja. Hata hizo zimeandikwa jina zetu.
mama akiitisha,
Eh.
Mabuke.
Inakujaga unaonanga ndio hiyo kwenye sijui nini, kwenye nini, na bado mpige thao 10, na bado at the same time umpeleke out, na bado sijui ununue nini.
Nyonginyo pea 10. Unaongelelea wote ama wako?
Na anasema in general madema materialistic, right?
Alafu sasa
Definitely they'll ask for all these things and more. And na wewe utashare.
Hebu niambie chali aitishe hizo vitu, utatokwa.
We
Unaekwa kwa group.
hebu jaribu, ushajaribu kuitisha.
utaanikwa.
Unakuwa agenda.
Wacha.
Useme, "Babe, this time mimi nataka unibaie mzinga, Na unibaie flower.
But sinasikia kuna maniga husema, anasema ni buy sijui PS5 sijui nini.
Na unibaie
Ya,
PS5.
Kuna time by the way, kuna
hizo ni stories za World Star, bro.
Yeah.
time ilikuwa ina trend, ilikuwa sijui ilikuwa mwaka gani, kulikuwa na ile story
Buy me PS5 ama?
PS5.
ya kubuyia wati mademu wanabuyia wanaume care package, zile zilikuwa zinakuja sijui na story za beard care sijui nini, sijui these things come and go.
Oh, yeah, uh-huh.
Ilikuwa story ya Father's Day, bro. Haikuwa ati random, haikuwa only one day of the year.
Oh, ilikuwa ya Father's Day, but still thing is ni gift.
Hey, talking of which.
But not all will get that gift, bro.
Lakini sasa mara moja.
Na umesema beards.
Speaking of gifts,
Okay.
Ni venye, ehe.
unaweza patia maboys pia idea za gifts wanaweza patiana hii Valentines.
Oh, nice.
Wapatie magalde mama.
Eh.
Oh.
Ah, wewe umeshikanisha hivyo.
Eh.
Ah, pole jo, makosa ni yangu, makosa ni yangu.
Eh, ningeshangaa. Eh.
Tukianzia tuko na hii hapa, hii ni gift tosha,
Kepa.
Hii ni full package.
full package.
Full package.
Mama wanalia na kusaga meno.
Inakuja hapo na inakuja hivyo, iko na mawine.
Kuna wine hapo.
Ukitaka Steve aende amsurprise akimdansia, Steve atatokea hapo.
So ngoja nikushow ngoja.
Eh.
Mi amor. Amor, amor.
Cheza chini.
Iko na chocolate.
Ah, bana. Kwenye chocolate hapo.
Lakini Steve ni bamba.
Ehe, alafu utaenda kuwa umeshika maua aje?
Sare usiinue hiyo ni bro.
Maua.
Eh.
Sutulie.
Tumaua, oh. Tubeba tumaua venye zinafaa.
Ni kwenye choku hapo.
Eh.
We.
Hebu tusomee tu flavor.
Milk chocolate.
Na ni za kukam.
Usinisome ukiniangalia hivyo, bro. Soma ukiangalia kamenje mzee.
Kwenye hapo hivyo milk dark chocolate.
Ah, ah, usituangalie.
Ah, ah, acha kuangalia mandume,
Hebu angalie
The
bro.
kamera brother.
darker the chocolate,
Ah, hebu ehe, malizia.
the sweeter the Allah. Alafu sasa mwisho hapo
Jamani fala.
Strawberry moja.
tuko na tuvitu hapo strawberry.
Jamani fala.
Ati
Sasa
Hebu
umesema
unaikula hivi kwenye unajua pia lazima mdomo inuke, lazima mdomo inuke fresh.
hebu aje, ah, ah, bro, angalia kamenje. Zi, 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 zi.
Si ndio?
Mdomo inuke fresh.
Huwezi anza kunukia hapo mdenge. Na hiyo inakuwaga ni tano. Na tulibonga hiyo story bu.
Gani?
Ya kunuka mdomo.
Maua unawapatia aje?
mi amor.
Ama utaenda kama umebeba upside down.
Na una make sure umeingiza mkono kwa mbosho. Mwache ujinga.
Unajua na watu tawa kutembea wameshika maua upside down, nikawa kwa ashamed.
Zi, kama umenunua kama umenunua.
Cheki, cheki, cheki bro, hebu ni advice kama ni dem hajaipewa maua, utamwambia ziingize wapi? Unajua maybe zitakauka kesho.
Oh, so
Unajua labda hajazoea, amezoea kupata ile green package.
oh, mboga.
Mboga, sukuma na spinach.
Sawa, unakujaga unamwambia lazima unakuja unamwambia hivi.
So hebu mshow. Unaweza fikisha zikarange.
Unamwambia bebe
Ehe, bebe.
le flower.
Le flower alafur.
Usiongee kizungu.
Alafur.
Alafu weka kwa vesir.
Yeah man.
Lakini hiyo si vase.
Na usunde nini hapo? Jiki ambao na shuge.
Unasunda maji.
Zunda hivi brother.
Oh, jikia?
Mtu weka kajik kwenye watapewa maua hii Valentine, waweke kashuge na kajik.
Oh, inasaidianga kukua.
Size yake itapiga hadi wiki.
Oh.
Ile freshness yani.
Oh.
Kijana ni kesi.
Bro, alafu
Umesahau
Ai, mimi
umesahau.
Ulifala.
kitu moja, umesahau kitu moja.
Umesahau jo.
bad man.
Nimesahau. Oh.
Inaitwa
Kasta fulani man.
Yeah man.
Yeah man, ya chai ya jioni.
Kakikombe simama bro, representation wewe umedunga.
Oh, ndio ile ya vitunguu tutoane ngozi uchi ndio hiyo.
Sini vitunguu tutwane.
Uchi ujionyeshe.
Kuja kuna mbela bebe. You want hot coffee?
Coffee,
Coffee latte.
Latte.
Alafu namjenga. Alafu baby, sasa unajua baby amevaa nini?
Eh, ndio hiyo sasa.
Yeah.
Amevaa kibikini. Na wewe ni nani?
Zinaitwaga lingerie.
Lingerie, alafu umevaa kitisho.
Na sambusa ile yako fulani.
Na ile sambusa fulani.
Ile sambusar.
Lazima upige hiyo sambusa. Si ndio?
Sambusar.
Na alafu sasa unamwambia
Imeandikwa Chicago Bulls.
Eh?
la bebe. Mi amor.
Kimoya, kimoya, eh?
Mi amor. Bado unacheki. Alafu unamjenga hivyo. Na una make sure hiyo siku umekula kijugu kwenye mkombero na umekunywa maji best.
Eh. Mokombero.
Na alafu una make sure hiyo jioni
usukume.
Eh.
Umepiga mpaka Red Bull.
ulisunbask. Ndese ndese ikapigwa na jua muhimu.
Asubuhi umeamka pale ukapiga pale, eh.
Blood flow iko. Unajichapa pa, unaona tu ndio hii damu imejaa tu hapo. Pa, damu unajua.
Lakini usiku umemkasirisha asubuhi unaleta hizo fulani.
Bro, hiyo ndio sasa blanda.
Usimkasirishe. Sasa hapo, lakini wengi wanakuwaga wanajikasirisha juu wanajua usiku umemwamulia fimbo.
Anajuanga hapana bro, hakuna gali marajikausha akijua boy wangu leo ananijenga proper na ananitreat poa.
Ako.
Ukikaushwa bro, jua Kinuthia kesho ako bumper.
Anapeana.
Atajengana.
Atajengana. Alafu sasa hujaambia watu wanapataje hizi vitu.
Utakaushwa aje na wewe ndio mtu wake.
Oh, by the way, watu wanapataje kia gift yetu?
By the way, wanapataje?
Hizi zimetoka Mamshki Choco Delights. Tutaweka hapo kwa description. Tutaweka hapo ukitaka hizi gifts zina range from 2000 to 4K depending na kenye unataka. Cups zinaweza, kama unataka ziandikwe jina, zinaweza andikwa jina, zinaweza customized.
Za customized, eh?
Kama unataka bila maua, we ongea, jitetea hapo, tutaweka details zake hapo, utajitetea. Hata kama unataka kachoku peke yake na uko na 200, haiwezi kosa kutafutia yako safi hapo.
Kweli.
Pesa yote ya Valentine's ni pesa, man. Na gift ni gift.
Yeah, kweli.
Kama hata
Budget yako, gift yako.
Budget yako, gift yako.
budget yako gift yako. Kama hata tosheka na hiyo jo, kutafuta mwingine.
Hata usitafute mwingine, kula mokombero.
But ulikuwa unasema kitu, ulikuwa unasema ati Kinuthia ndo ako huko kwenye juu kwa juu.
Bro, sikia, cheki, ngeusi wako anajua Valentine ndio inakam.
Kama
Anaona pale after supper juu umemix ile unga ya mokombero hivi, umepika. Daily anaona anajua, 14 ni kugenje.
Kijana ako stamina.
Then sasa 13th jo brothers juu ukose kupeleka takataka nje. Jioni urudi brother videvu, ama kama si videvu, videvu za roho. Unajua si lazima ikuwe physical.
Si
Za roho ndo zinakuwa
Kuna ile videvu za roho jo, mdema anakuangalia amekupiga mapa katadi, oh, amekuKO.
ushaambiwa. Bana.
Anajua hii ni cold war.
Upumue.
Ingine noma bro, haupati.
Mzee.
Si ni ukweli?
Ni ukweli by the way.
Na wewe umepiga mamokombero zako hapo wiki mbili brother.
Bana, sasa hizo ni gani? Hizo ni gani? Ah, bana.
Saa 9 unaamka uko chuma.
Uko tu hivi.
Uko tu chuma tu brother, ma blue balls.
Ma blue ball ndo zinacheza.
Lakini pia hizi vitu zenye maboys wanamanga jo ndio waweze ku mimi husema tu aje, kufikisha stamina.
Ni case. Kufikisha stamina.
Cheza tu safe. As in kula the right shit.
Kama na njugu.
Kunjuga nini, njugu nini nini. Unajua kuna mtu hata anasemanga mimi lazima hiyo siku jo nikunywe kibao chini ya maji. Ama nigonge ka chrome pale ndio niweze kuperform. Si zako zilikuanga keg kitambo brother. Mavikombe.
Keg Black.
Juu,
Maka black before afike mtaa na mayai boilo mbili.
I think
Watuleta hii shida yote.
watu.
wasiwaga hivyo ni hawakuwagi in the right state of mind, in the sense that either ana confidence ama ako na kitu inamsumbua, na generally wanaume waongeagi.
State of mind, ana confidence, health.
No, mi naweza defend.
Wase hu bottle up vitu.
Naweza defend nikisema wasoleta hii shida yote ni asi wamepublicize. Publicity is publicity, negative or positive, si ndio?
Kweli.
Asi kila mahali unaenda unasikia ati nguvu za kiume inaongeza nguvu za kiume. Unacheki hiyo kitu
Na porn.
Pono.
no, not even porn per se.
Pia pono bro.
Uh-uh.
No, hii tu ni
Wacha
Kweli,
reasoning yangu either way.
amalize.
kweli.
Waso wanashinda wakisema inaongeza, unajua unatembea tu na randomly tao ama yani unasikia hii inaongeza nguvu ya kiume, unajua inaanza kukupatia inferiority complex kwa akili kule, bana.
Random. Hiyo kichwa.
Unajiuliza, kwani
Ni nguvu gani hizo zinaitishangwa bana?
Kwani hizi nguvu unaenda kwa hizi au waganga fulani wanakuwa wameandika, mshaipata hizo
Niko nazo kweli? Multiple
Akina Musa.
maposta kila mahali, sijui nguvu ya kiume, cheki ndio inaleta inaanza kuchochoa wase, wanaanza kubehave hiyo design.
Kila mahali.
Msana anafikiria,
But mi najua ni porn.
Nilisikia ati kama unaishi area iko na hizo maposta, work hard.
Sawa.
But mi najua ni porn ndo bring inferiority complex, because when watu wajuangi hiyo kitu ni edited, and at the same time hakuna mtu anaweza enda hivyo for long without kukula hizo maviagra and everything.
Watu wajuangi edited.
These are professionals, right?
Hiyo ni job.
Hiyo ni job yake. Huyu msee akishazamana for a certain time, ina pause, anakula hata inaweza kuwa 1 minute, ina pause, anadishi tena, anaendelea, anaendelea.
9 to 5.
Wewe unataka kupiga piga tu 2 seconds zako
Zako za kawaida.
za ukweli bana.
Na zikusave for the long run pia. Juu hizi vitu ziko na side effects.
Ziko na side effects.
Unajua unapata mtu venye umesema ati 1 minute, 1 minute kwa porno inafanyangwa 4 minutes.
So
Unaona the same scene imechezwa yani for 4 minutes. Unadhani uchali unashindwa wa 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 wa.
Hadi da.
Uboys, si ndio? Kwani ni uongo?
Ukijana ameona porn sana.
Ni ukweli bro. Kwani kuna sauti nyingine kutoka zaidi hapo?
Lakini ukweli.
Kuclap. Sasa unasikia, si ndio?
Yeah, man.
Ta ta, si ndio? Usiclap bro, hiyo design.
Oh, sawa, hizo.
So unasikia?
Bwana umetamalaki.
Malaki, so unasikia? So Usijicompare na hao wasee.
Kweli, kweli.
Mi husema tu hivyo, usijicompare na hao wasee. Utapata msee lakini kamenje zile zinaitwa ma video nini?
Video editing na Ma CFX.
Ma editing nafanya jamaa kaeni kama kona 19 inch whatever.
Bana. Na unaambiwa lazima ukuwe hivyo.
Uko pale Unakaa pale aujitrust.
Bana.
Pressure iko.
Uko na mapia pressure, unashindwa, manze pia mimi ndafikia ule jamaa wetu anaitangwaje, ule mlami fulani, ule fulani ule unashindaga ukimuenjoy.
Gani?
Umesahau, lakini ni sawa.
Jamaa wako Umesahau.
Ule daktari, ni fireman, ni karao, ni judge, ni lawyer.
Ule daktari, fireman, judge, lawyer, unacheka juu na rezo.
Tunaongelea Josiah wa Bible.
Ule boy wako, bas. Josa ni?
Mi sijui John the Baptist ama?
Ni kama tu our day to day King Solomon.
But unajua John pia ashaisin. Unajua John ashaisin.
John ashaisin.
But tunaongelea our day to day King Solomon.
Oh, sawa. But all in all tukimalizia majamaa.
Hapana. Niko na swali moja before hata tuende hivyo.
Okay. Okay.
Venye wase story ya Valentine's ina revolve around love as a virtue. Is that the only thing that holds up a relationship? Is love enough?
Never.
It's never enough.
Why?
Okay.
Umekataa.
Unajua in the long run, huu ni msee una spend, maybe you're looking forward to stay naye for the longest time possible. Na kuna vitu mingi sana zinaweza sustain hiyo nini relationship apart from love. One of them to mention hapo hivi ni respect pia.
Okay.
Mkiheshimiana bedhe, hata love si lazima ikuwe hapo. Ile heshima lazima.
Nishaisema tena. Love bro ndio inafaa ikuje ya mwisho.
Ndi?
Kwanza heshimu mtu wako. Kwanza peaneni heshima.
Respect.
Si ati sijui kuja jioni. Juzi naambiwa na beste yangu, boy wangu jo amekulwa hedi kwa keja.
Na?
Hedi mtu wake.
Na uochia ama?
Na ni ngeus. Ngeus ameweza kula mahedi.
Ngeus.
Amempiga headbutt.
Hedi, yani mmekosana kidogo unakulwa headbutt. Surely.
Nikumbushe ile video fulani, ile denge fulani kwa kula boy wake.
T.
Makidevu kwa njia.
Unaona hiyo si heshima.
Oh, okay. Na wewe ikifika mahali unavurugu, unapigwa headbutt na mama. Si uondoke hiyo shughuli. Juu hiyo shughuli ni Batista sasa.
Labda cheki.
Hiyo, mdenge.
Unajua enyewe mimi husema kitu, mi hata siwezi sema ati sijui nini.
Rey Mysterio.
Watu wako different. Mi kenye tu mi husema, we tembeza kiatu tu, roho safi.
Move, move, move.
Juu ikifika mahali yenyewe mnainuania mkono.
Move.
Songa. But na pia utapata kuna watu wamepiga miaka salasa. Their way of kusikizana ni videvu.
Ni
Hiyo ndo language yao ya love.
Mi najua personally wase mpaka wa leo wako na watu wako kama 30 years.
Na wanavurugana.
Mokoro na mbuyu pale masweep bro, Vietnam.
Mangoto.
Ah, bro, ni kitu iko.
Mama ameweka hapo hivyo kidevu.
Nyongolo pale bro.
But nini, love is not enough, of course.
Obvious.
Respect is very important, it's paramount. And at the same time, nimeingizwa paramount, umesikia? Saa love. Kuna respect. Kuna hiyo respect ina bring hiyo peace of mind. Hiyo nitashindia nimeadvocatea. And at the same time
I think that's the only thing men ask for, peace of mind.
Peace of, hiyo tu. Hiyo peace of mind inakuwa imekam na hiyo respect na kuja imekam na hiyo kesheshe mob umetuliza. Unajua pia si tuko na day, tuko na lives huku nje. Unajua mademu sawa hivyo. Umetoka huko job, Sonko amekupasha, amekuambia kila kitu yake, kuja kwa hao akifanywa hivyo, anataka uunderstand, anakuambia yeye, anakuambia ni aje, mi kwanza mi by then niko na stress ya job, usinisumbue.
Ana dump kwako.
Wewe buku kuja useme hivyo kwa nyumba, unaambia, mimi nina stress ya job, usinisumbue.
Unaambianga everybody have problems.
We usilete
You're not the first one.
Everybody in this world have problems and you have to adapt it like a man. Lakini kesho yeye wacha anze kusema hivyo. Uanze kumwambia the same statement.
Tom, unapigwanga nini?
Bro, mtakosana. Ana reflect.
Umetulia sana.
Umenyamaza sana.
Lakini
Anakumbuka belt ya juzi.
Kuna meme nilisoma kwa status ya msee leo asubuhi.
but
Acheni niwasomee.
But ni true relationship tunafaa tujipende wanaume.
Iko nasema your love language is money but you don't have money. You can't speak it. You can't speak your own language. You sasa ni question mark. Okay, mimi unajua unavingi kusoma mara kama mbili tatu ndio get it tena. Unasema your love language is money but you don't have money question mark. Eh? You can't speak your love language question mark. Alafu unajua amejibuaje hapo chini? Nasikia lakini siwezi ongea. Ulikuwa na meeting msee ni mkisia na kushow Mi ni Mkisii, alafu anajaribu kushow, yani unajaribu kuget hiyo understanding yake.
Yeah.
We ni tribe gani? Akushow mi ni Mkisii, alafu anajidefend very fast. Naisikia lakini siwezi ongea.
Siwezi ongea.
Unaget?
Na si uongo, mamdemu love language yao ni do, but they don't have it.
But
Not wote. Wengi
hawana wote.
Tumalizie hapo mzee. Watatu cancel. Like next time tunafaa tulete dem kwa show aweze kutuambia juu, bana.
On a Valentine, next Valentine, eh?
Hata atuambie juu kwa nini
Hata si lazima next
Hata si
hawana pesa.
Valentine.
lazima ikuwe next.
Watuambie kwa nini hawana pesa madem, ni nini shida yenu?
Lakini kuna wenye, lakini na wenyewe wako nayo.
Kuna wenye wenye
Si wote, si wote.
Mbona wanakanga
unapatanaga
Na
solo?
nao hawana.
Mbona wako nayo?
wenye wako nayo mbona wanakanga solo?
Mbona wanakuanga peke yao?
Mbona huwezi kaa na mwanaume ukiwa na ganji, lakini chali akiwa na ganji lazima ati akuwe na mdemu.
Ukiwa na ganji. Hapana, lakini sio wote.
Aya, alafu sasa
Siku hizi wamechanuka bro.
Tumechanuka chanuka kiasi. Si tume yani wengine
Wame.
hapo tukifunga show, kabla mpeane ma parting shot.
hapo.
Hii meza ni kubwa sana. Ni empty. Mbona uiache empty? Kama uko na product hapo unataka isukumwe sukumwe, peleka hapa. Kama sponsor wetu wa show ya leo, Mamshki Choco Delights, mtaona hapo kwa description mambo yake.
Yeah, man.
Rada safi, atawapeleka fiti. Mtajengwa Valentines, magifts zitatembea sana sana.
Nako na mali safi sana.
Sana.
Next time kama ni wewe una, hata ni boxer unauza, ni whatever nini, anything, kuja
Anything.
Sponsor the show, sponsor the show.
wekelea hapa bana. Si kazi mingi, ongea na sisi, tutakushughulikia.
Yeah.
Na nimeshinda nikishika hii kitu labda ni ya mambo ingine buda.
Simpige maparting shot tukisemaga kwa heri.
Aya, pamoja jo, party.
Kabisa. Mi yangu ni ku big up sana wase nini mafollowers wetu TikTok mazee tume I wish your traffic tusukume huko YouTube pia, but tunawashukuru sana. Link kwa kila nini platform yetu ya nini ya social media.
Social media.
Tuko Twitter, tuko Instagram, tuko TikTok. Angalia kwa bio kuna link ya YouTube, chezeni kaa nyinyi.
Ma critics na mabullies wote tunawakubalisha.
Kabisa kabisa.
Hatunanga mambo. Yaani jiongee tu pale kwa comments. Inakubaliki, inamaanisha unasikiza na una flow.
Mimi yangu ya mwisho kusema ni wamama wanalia na kushaga meno. Asanteni sana kwa kujumuika nasi. Inshallah.
Mine is rather deep kidogo, especially for watu wenye wako into marriage ama watu wenye wanaona wako na future na partners wao. Now that we're in the Valentine mood and everything, mi naweza kuwa, I don't know that to call it a challenge ama I don't know how to make it sound, but my story is huyu mse mko naye, ka ukijua huu ni mtu mwenye uta is your friend, huu ni mse uta age naye uta age naye basically.
True.
You leave your mother, you leave your father, you'll have kids, yes, they'll grow, you leave them, they'll leave you, sorry, wataenda, watakuacha wewe na huyu mtu wako. Huu mtu wako anafaa kuwa best yako until maybe death actually. So hii moment manze, kama umeget the right love ama umepata huu mse mwenye your Valentine, mtreasure to an extent yenye unamuona ama unavyo utakuwa naye for that period mpaka hiyo time, mpaka mkunje mgongo.
Yeah, man.
Tuwapendane bana. Peace and love.
Yeah.
Tupendane. Aya, asanteni. Subscribe, like, share. Tell a friend.